Mbona hukutuambia? Mbona hukutuambia hata sisi tuje tukimbie? Lakini tukawaambia hii ilikuwa tu kidogo ya shule. They were just testing it with few schools. Next time hata tuta invite the public schools waweze kushindana kwa pamoja. Na tunashukuru wale washikadau wote ambao wameweza kuja kwa pamoja kuleta hizi zawadi ambazo zitazawadiwa wale ambao wamehusika na walikuwa wa kwanza kutokana na ile marathon ambayo tumekimbia. Labda niseme hivi kidogo, nitachukua nafasi hii kumkaribisha director wa Cambridge aje aongee, azungumze tu kidogo kwa kuwa yeye ndio sponsor wa hii siku. Karibu.
Sana ambaye ni secretary wa Kuria West Athletics, naomba uwapungie watu mkono. Tuko na Mr. Menya ambaye ni secretary wa Migori County Athletics Kenya. Naomba wasalimie wananchi. Asante sana. Pamoja nami niko na mme wangu, naomba tu asimame awapungie mkono. Nimeolewa, nina mme. Asanteni. Nataka kuwashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Nataka tu kuambia kwamba sisi katika nchi ya Kenya na majirani wetu kutoka Tanzania tuko na watoto ambao ni wa kike. Kuna hili janga la FGM, ukeketaji. Ningeomba tulikatae kabisa ili watoto wetu wasome, wao watu wa maana maishani. Pia kwa sababu hii ni town, unapata kwamba kuna wanafunzi, kuna watoto wa umri mdogo wanafanya biashara. Unapata tu wakati uko kwa pilika pilika za kutembea, tukifanya inspection kwa mashule, tunapata watoto wanauza vitu. Wazazi, ninawaomba watoto wetu wasiuze vitu, tuwapeleke shuleni wasome, wawe viongozi wa kesho. Wakianza kufanya biashara saa hizi hawatakuwa watu wa maana. Hii marathon ambayo imeanzishwa leo ni kitu kizuri sana. Tunakuza talanta za watoto na tungependa watoto wetu wao watu wa maana. Wakati huu mambo ya michezo inalipa sana, na ikilipa inakuwa kwa ubora wa mtu. Kwa hivyo tunataka tukuze talanta wakiwa wadogo, tujue ni kina nani, wakiwa wakubwa wao watu wa maana maishani. Kwa hivyo nataka kuwashukuru wote kwa kuja ili kufanya hii siku ifane. Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema. Asanteni sana.
Dea, Sub-County Director of Education, Mabera. But for this function, I'm coming on behalf of the County Director of Education, Migori County, that is Mr. Jacob Onyiego, whom I'm representing in this fora. First and foremost, let me say that it is a good gesture which we are having as two countries, that is Kenya and Tanzania, or interaction beyond the border so that we can see how we can interact cordially and coexist with one another. In that area, I would like to echo that as far as this area is concerned, unajua hapa tunaishi kama Wakuria ambao wanaishi huko upande wa Tanzania pamoja na wengine ambao wanaishi upande wa Kenya, wote ni Wakuria. One thing which I want to echo so much is that we should coexist. We should exist with one another. Let's not live in a way whereby we are seeing others to be more or lesser person, but all of us are the same. Number two, which has been echoed by my counterpart, Madam Ann Magoko, kuhusu FGM. FGM tukatae kabisa because it is deteriorating our system as far as education is concerned to our girls, and it is something which a culture as far as Kenya is concerned, tulisema kwamba it was ending by 2022, and I hope even on the other side Tanzania hawatakubali FGM, tukatae kabisa so that we can allow our girls to live a normal life. Number three, and lining with that, is also girl child education. We have to ensure that we take our girls to school. Well, we don't need now to downlook our ladies, our girls in such a manner that they're not able to be in schools, but instead we take them for early marriages. We need to accept them to be in school. In Kenya, tumekubali kwamba hata mtoto akipata mimba ana ruhusa ya kukaa nyumbani, aseme tu kwamba sasa hawezi enda shuleni.
Instead, we take them to school, we allow them to continue with their education. I don't know what's happening in the other side of Tanzania, because what we do is that we encourage those that have given birth to continue with their education after they have delivered, because you never know the person which you are denying the right to educate him or herself, maybe somebody will very important in the near future. Last but not least,
Observed. I'm Mrs. Odhiambo from St. Bakhita Junior School. I'm the teacher. Wageni wetu wote nimewakaribisha hapa kwetu Isibania. Kwa nini nimetangulia kusema East Africa? Kwa sababu leo naona kama tumejumuishwa wote wana Afrika Mashariki. Mi naona kama tuko kitu kimoja, ama sio jamani? Aliyetangulia kuongea alisema hata marais wetu wameshikana pamoja ili tufanye mambo yote pamoja. Ndiyo maana siku ya leo tuko wote kwa pamoja. Mi niseme karibuni sana, na hii ni kitu kizuri sana. Ninaamini hata wanafunzi wetu hawawezi kujitenganisha na wenzao, wako pamoja. Na bwana Madam.
Majina yangu ni Inspector Elton Kosgei. Mi ndio mkuu wa usalama barabarani Isibania. Nimefurahi sana leo nikiona mbio za marathon kutoka kwa watoto, ijapokuwa labda kwa sababu mji wetu ni mdogo, ukawa ni kwamba barabara ni hiyo, watoto walikuwa wanakimbia, wengine pia watu ya pikipiki wanatokezea huku, magari yamo, lakini kwa vyote tumeona kwamba imeisha kwa usalama nzuri, kwa sababu hakuna mtoto yote alihusika katika ajali na hakuna mtoto yote ambaye alipotea. Nikizingatia pia katika usalama barabarani, pia ningependa kuongea kwa siku ya leo kwamba tunapobeba watoto wetu, najua kwamba wazazi wanapeana watoto wakipelekwa shuleni, wanapatia mtu ya bodaboda mtoto ama wanapatia watoto, unapata kwamba watoto wengine wanabebwa mbele ya pikipiki. Hiyo ni hatari, kwa sababu labda jambo linapotokea ule mtu wa pikipiki anashindwa kudhibiti pikipiki yake na ajali inaweza kutokea. Tunapo pia kuongea habari zingine za usalama barabarani kwa sababu ya watoto, tunapata watu ya bodaboda, na tunataka kuhimizana sisi wote ni wazazi, na tunataka tufunzane kwamba hawa watoto sisi wote ni walinzi wao na sisi wote ni wazazi wao. Tunahakikisha kwamba unapobeba mtoto labda unapeleka unafukisha katika hali ya kufanya uhalifu, labda unafukisha mtoto unampelekea mtu mwingine upande huyo mwingine. So hiyo tuweke maanani. Kwa hiyo mengine tumefurahia pia kuungana na taifa hizi mbili jirani. Haya mataifa ni yetu wote. Kwa hivyo usalama katika barabara zetu pia tunahimizana vijana wanaotoka upande huu labda kwa pikipiki pia wajue kuzingatia sheria. Tumefurahi sana kwa wale.
Napenda kuwasihi kwamba mutambue mnapolea watoto, watoto wakuzwe katika maadili. Hatupo tena salama kwa maana ya kwamba tabia mbaya zimekuwa zikiibuka. Na shuleni ni sehemu ambayo watoto wanakutana wa tabia mbalimbali. Sasa shuleni kama shuleni ndipo tunapotarajia kutoa jamii iliyo bora. Kwa hiyo tusiogope kuwaambia watoto wetu kwamba waenende katika mienendo ya namna gani. Lakini pia sisi kama mlivyo nyewe wenzetu wa Kenya, na sisi tumetoa fursa pia ya watoto wa kike kurejea shuleni hata kama alikuwa mjamzito. Watoto wa kuanzia miaka 13 mpaka 22 akipata ujauzito lazima arudi shuleni. Hiyo iko wazi na tumeshaanza kutekeleza na tunaitekeleza kwa nguvu mno, kwa sababu hatuna sababu ya kumkatizia masomo. Ukimkatisha masomo ina maana aendelee kuwa mjinga. Sasa taifa gani litaongozwa na wajinga? Na wakati mwingine mambo yanatokea kama kwa ajali tu. Kwa hiyo tunatoa hizo fursa kwa watoto wetu ili waendelee na masomo yao.
Gets circumcised, the first thing she thinks about is early marriage.
The parent feels that the child is now enough to go get cows, and she also feels that she can be married. You are marrying a child that cannot even organize herself. So when you marry a child, that is already violence. So we are pleading with our brothers from Tanzania. As much as you have our brothers, the Kuria, the Suba like us, the Suba, hiyo tuliacha nyuma. But we still have a big problem with our sisters, the Kuria in Tanzania. We have also written a memorandum to our president so that they can have a talk, the two presidents, so that they come together and we fight this thing collectively. Otherwise, we won't manage it. We are fighting it in Kenya, but then they run, they cross the border, and then they go to
Na habari za saa hizi, mimi kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi cha usiku Masasi, ni OCD Silali, lakini kwa leo nimemwakilisha RPC wa kanda maalum ya Tarime Rorya. Mimi niungane na wenzangu kushukuru sana kwa hii hafla ya leo kutuunganishia watoto wetu wa Tanzania na Kenya, kwani ni jambo zuri kwa sababu kwanza linajenga udugu kwa hawa watoto. Hawa watoto wakikaa wakajuana kwamba ni kitu kimoja, nadhani itasaidia sana kutokuleta chuki miongoni mwao. Hali kadhalika hawa watoto wetu wakiwa pamoja pia wanafundishana mbinu mbalimbali, wanafundishana taratibu na miiko mbalimbali ya pande zote mbili, hususani ukichukulia kwenye mambo ya uhalifu. Hawa watoto wanajua kabisa wale wa Kenya, mfano mirungi wao kule ni kitu ambacho cha kawaida, lakini ukichukulia kwa watoto wetu wa Tanzania mirungi tayari ni kosa la jinai. Kwa hiyo hawa watoto wetu tukiwa tunawaweka pamoja, tunawafanya waweze kujua nini ambalo linatakiwa waiishi. Mimi niwapongeze sana, niwapongeze sana walioratibu haya mambo. Lakini pia nije kwa swala la FGM. FGM ni tatizo na ni tatizo pia kwa upande wetu. Lakini sisi kwa mwaka huu tumejipanga. Tunajua kabisa kwamba hili litatendeka, lakini tumejipanga vizuri kwa sababu tutaanza mapema kuhakikisha kwamba na sisi tunafanya maandalizi haya mambo yasifanyike. Kwa hiyo sisi tunawashukuruni na nina imani kabisa.